Billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziara za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watazamaji ama ndugu watazamaji, leo biashiyati llahi taala tutazungumzia sihrul maradhi, tutazungumzia uchawi wa ugonjwa. Uchawi wa ugonjwa. Kwanza, uchawi wa ugonjwa, kaifa yatimu hadha sihru, vipi uchawi huu unatimia? Uchawi wa ugonjwa mara nyingi unakuwa kuna ahwali mbalimbali ambazo mtu anaweza akazipata, na hali hizo akizipata moja kwa moja tunasema huyu mtu amepatwa na uchawi wa ugonjwa. Kwanza tambua ya kwamba ndugu mtazamaji, kama mtu ataenda labda kufanyiwa vipimo vya hospitali vizuri na akawa akaambiwa wewe kwamba bwana, huna shida yoyote, ama wewe shida yako ni shida fulani, lakini baada ya hapo akakuta kwamba ameshapewa dawa za kutumia vizuri hospitali, lakini akakuta tatizo liko pale pale, labda ikawa ni pressure, labda ikawa ni sukari, labda ikawa ni kansa, labda ikawa ni shida yoyote ambayo yuko nayo, akaambiwa kwamba tumia dawa hizi, lakini zikamaliza dozi yake, au akatumia mpaka zikafikia katika ahwali mbalimbali ambazo ilikuwa inategemewa kwamba atakapofikia pale basi shida yake imeisha, lakini akatumia shida ikawa ipo. Hapa tunasema inawezekana mtu huyu ikawa amesibiwa na uchawi wa maradhi. Lakini kama pia atafanyiwa kipimo ikawa anaonekana huyu hana shida yoyote, ila akikaa mwenyewe ni kwamba anaumwa, basi huyu mtu tunasema akimbilie katika sehemu zinazofanyikana dua, lakini pia na kupewa dawa mbalimbali. Asikae tu na kusema kwamba anaendelea kufanya vipimo. Inawezekana pia ikawa kipimo chake kimezibwa na sheitani ama kimezibwa na uchawi, kwamba asionekane shida yake, lakini akipatiwa dua, kufanyiwa dua, inawezekana zile dua kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala zikatengua zile hali zilizokuwepo, na akenda akafanyiwa kipimo hospitali ikaonekana shida yake. Tutambue kwamba fa idha usiba al-insanu bisihri al-marad, mwanadamu atakaposibiwa na uchawi wa maradhi, tamarkaza aljinni, huyu jini anakwenda moja kwa moja kujitenga ama kujiweka fil mukhu, anakwenda kujiweka katika ubongo. Almarkazu anajiweka katika mukhu, katika ubongo, inda almarkazi almukallaf min qibali sahir, kwamba ile sehemu ndio kituo ambacho alichokalifishwa ama alichopelekwa kutokana na mchawi ambaye kamtuma, kamwambia nenda kakae katika sehemu hiyo. Lakini akikaa hapo, fayastaqiru fi markazi sam'i, na anaanza hapo kuzizuia zile sehemu za nani hii, sehemu za sam'i, maana yake masikio. Anaweza akaziba masikio kwamba masikio yasiweze kusikia, au albasari, au pia macho yasiweze kuona, au alahasasi au alahasisi alyadi, au anaweza akazuia zile hisia za kwenye mkono, au rijli, au akazuia hisia za kwenye mguu moja kwa moja. Kwa hiyo huyu ndio ambaye anatumwa jini huyu moja kwa moja kwenda kufanya mambo kama haya kupitia uchawi wa ugonjwa. Na ndio hapo mtu unamsikia anakwambia, mimi masikio yangu hayasikii, lakini mmeshafanya vipimo vya aina mbalimbali, mmeshapewa dawa aina mbalimbali, mmeshafanyiwa mambo aina mbalimbali, lakini bado masikio yangu yameziba kwa mara moja na hayasikii moja kwa moja, maana hayakuzibuka masikio. Au mtu anakwambia mimi nina ama na masuala ya macho, macho haya yamekuwa hayaoni macho, lakini nimeshafanya dawa nyingi sana, macho haya bado. Moja kwa moja jitahidi uweze kutafuta tiba kupitia ndani ya Qur'ani, lakini pia kupitia ndani ya dawa za kisunna, kwa sababu unaweza ukasema kwamba ni jambo la kawaida, lakini ikawa ni uchawi ndio ambao unakusababishia matatizo kama hayo. Juzi moja alikuja kijana hapa ofisini petu. Alipofika huyu kijana akasema, shekhe, nimekuja mimi nimesibiwa na matatizo ambayo kuwa nikitembea katika njia najikuta kama nitaka kuanguka hivi, na nimeenda hospitali nimefanyiwa vipimo, nikaonekana kwamba mimi nina pressure, 160, yani ile pressure imepanda 160. Lakini kijana huyu ukimwangalia ana miaka 30. Sasa mimi nikamwambia, wewe pressure hiyo imekuwaje? Pressure hii ni kwamba wewe una msongo wa mawazo. Akasema la, sina msongo wa mawazo wala sina chochote ambacho kinanipelekea mimi labda kuwa na tatizo kama hili. Sasa kilichotokea, yule alipewa dawa hospitali, akaanza kuzitumia dawa za kuweka sawa pressure, kushusha pressure, akazitumia dawa mpaka akamaliza. Kumaliza akarudi tena, akaenda akatafuta tena dawa nyingine akatumia, lakini bado tatizo liko pale pale. Alipofika mimi nikamwambia moja kwa moja, tatizo lako linatokana na uchawi wa maradhi, maana linatokana na uchawi wa ugonjwa. Moja kwa moja sikumficha. Na kweli mimi moja kwa moja nilimweka kitako, nikamfanyia visomo, nikamsomea ruqyatu shar'iyya pamoja na adhiya mbalimbali. Basi wakati namsomea, nimewekea mkono kwenye kichwa, namsikia yule kijana, yani katika kichwa chake kinatatarika, yani kinafanya kama kutatarika tatarika hivi. Basi alhamdulillah, nikasema hapa jambo kweli lipo. Kumaliza kisomo namuuliza vipi, na wakati amekuja anasema kichwa kinauma sana. Kumaliza kisomo namuuliza vipi, anaambia shekhe, kile kichwa kidogo kimekatika, manake kimeondosha maumivu. Lakini nikamuuliza kuna kitu ambacho mimi nakusomea ilikuwa nakisikiliza kwako wewe ama mmekisikia? Je, na wewe hichi kitu umekisikia? Akasema shekhe, mimi nilikuwa nahisi kama kichwa kinafanya kama kutatarika. Naambia basi hilo jambo na mimi pia nimelisikia. Allah tabaraka wa taala kafanya wepesi kwa kile kisomo ambacho nilichomfanyia. Baada ya hapo nikampa dawa ambayo dawa hii ilikuwa ni dawa ya kutapisha uchawi, lakini pia inamfanya anaendesha kwa dawa hiyo. Akaondoka na ile dawa, nikamwambia nenda akatumie dawa hii. Akaenda akatumia ile dawa, Allah tabaraka wa taala akamjalia wepesi wa kutumia ile dawa moja kwa moja. Ilipofika usiku saa 8 akaamka moja kwa moja akaenda akatapika, lakini pia akapata na hali ya kuharisha. Kufika asubuhi, alhamdulillah, moja kwa moja akaenda hospitali. Kufika akaenda akafanya vipimo, akaonekana yule mtu alhamdulillah, ile pressure imetulia, manake imekaa katika hali yake ya usawa. Sasa hapa moja kwa moja hii ni katika tatizo linalotokana na sihiri ya ugonjwa. Usiangalie kwamba magonjwa yote ambayo mwanadamu anakuwa nayo na kuhangaika nayo ukasema kwamba ni magonjwa ya kibiolojia. La, inawezekana ikawa ni tatizo la sihiri, la uchawi ndo ambalo linakusababishia wewe tatizo lako. Ukikuta hali kama hizi, basi moja kwa moja, na kama umeshafanya tiba, kimbilia pia katika visomo. Si lazima uje kwangu mimi. Tafuta shekhe ambaye yupo katika sehemu yako, nenda kamwelezee shida yako. Baada ya hapo, mwambie akufanyie visomo vya ruqya, akupatie na dawa mbalimbali uweze kutumia. Huenda Allah tabaraka wa taala ikawa akakuletea taufik na tatizo lako kupata mwafaka wa kuondoka hilo tatizo. Lakini sio tena ukae tu ukasema mimi basi, mimi basi, au mimi mnaenda hospitali na hospitali. La, inawezekana ikawa ni uchawi wa maradhi ndo ambao unakusibu mpaka ukapelekea hali hiyo. Naam, uchawi huu unakuwa na dalili. Dalili hizi zikikutokezea, basi ujue wewe unasibiwa na uchawi wa maradhi. Dalili ya kwanza, alamun shadidun fi udhwin min al-a'dha, aliyepigwa na uchawi wa ugonjwa anaweza akapata maumivu makali kutokana na kiungo, yani viungo vyake, kiungo kimoja kikawa kinapata maumivu makali, ima mkono, ima mguu, ima kichwa, ima mgongo, akajikuta kwamba anapata maumivu makali. Dalili ya pili, naubatu sara, mshtuko wa misuli. Maanake mtu unamkuta anashtuka misuli, anafanya kama hali ya kutetemeshwa misuli, vibration fulani anaipata hivi. Ukikuta hali kama hiyo, inawezekana ikawa wewe huna tabia ya kuweka simu yako labda kuiweka vibration, lakini ukajikuta wewe unaanza kutetemeshwa tetemeshwa katika sehemu za mapaja, katika sehemu za mikono, unahisi kama unatetemeshwa tetemeshwa, basi ujue hiyo ni dalili miongoni mwa dalili za uchawi wa ugonjwa. Lakini dalili ya tatu, shalalu udhwin min al-a'dha'i al-jasadi, kupooza kiungo kimoja miongoni mwa viungo vya mwili wako ama miongoni mwa viungo vya mwili, mathalan mkono, mguu ukawa umepooza na ukawa umetafuta tiba bado hujapata muwafaka, basi ujue hapo shida inatokana na ugonjwa wa maradhi. Lakini pia dalili nyingine, shalalul jasadi alkulli, kupooza mwili mzima ama kuparalyze Mwili mzima unakuta umeparalyze, kwamba mwili umeparalyze moja kwa moja, na hapo unaweza ukafanya tiba za kibiolojia ukakuta kwamba bado tatizo lipo. Basi wewe moja kwa moja kimbilia katika visomo, lakini pia kimbilia katika dawa za kisunna, ili Allah tabaraka wa taala aweze kukupa shifaa kutokana na tatizo lako. Lakini dalili nyingine, taatalu ahadi alhawasi anil amali, kuto kufanya kazi kiungo kimoja cha hisia, kiungo kimoja cha hisia kuto kufanya kazi. Mathalan tuseme pua, nani pua, ngozi, katika ngozi unakuta kwamba kuna mtihani ambao upo, yani jicho unakuta kwamba halifanyi kazi. Ukikuta hali kama hii, basi moja kwa moja wewe uweze kutafuta tiba, na nasema sio lazima kututafuta sisi, unaweza ukatafuta shekhe ambaye yupo katika sehemu yako, ukaenda ukamwambia akufanyie tiba, ila ni vizuri zaidi kumwangalia yule ambaye kalizungumza tatizo kwa undani. Baada ya hapo, na wewe ukamtafuta ukamwambia, shekhe, nimekuja uniombee kwa Allah, niombee Mungu kutokana na matatizo yangu nilokuwa nayo, kwa sababu inawezekana anayejua tatizo moja kwa moja kiundani ndo anaweza kulisawazisha hilo tatizo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Tutafute kupitia nambari ya 0692 79 37 79. Nambari hii unaweza ukaitumia hata wewe ambaye upo nje ya Tanzania. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, tunapatikana Dar es Salaam katika sehemu ya Mbagala ambapo tunapatikana Mzinga, sehemu ya Mbagala Mzinga, hapo ndo tunapatikana, na insha Allah utakapotutafuta muda wowote utatupata kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini chengine unaweza ukatumia namba ambayo ni ya 0656 49 91 43. Wewe ambaye umesibiwa na mitihani mbalimbali, usikate tamaa, kuna rehema za Allah tabaraka wa taala. Usiseme mimi basi nimeshahangaika huku, nimeshaenda huku, nimeshaenda kwa shehe fulani, nimeshaenda shehe fulani. La, wewe moja kwa moja mwelekee Allah tabaraka wa taala. Inawezekana ikawa huko ulikokwenda Allah alikuwa hajakupangia bado kupata tiba ama hajakupangia kupata shifa, lakini tena ukaelekea sehemu nyingine ikawa hapo ndo sehemu yako ya kupata shifa. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.